Studioni Cecilia Wakesho.
Naam, asante sana Suleiman Yeri kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Bila shaka anatupambia taswira kamili inayojitokeza maeneo yale, na anavyosema hapo shughuli ni chache mno, lakini tutakuwa tunarudi kwake baadaye kidogo ili atueleze pengine hali buka itakuwa ipi. Kwa sasa, mtazamaji, nataka tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji yuko pale. Chanji, kuna nini hayo kuhusiana na Jumanne hii ya maandamano?
Naam, shukrani Wakesho. Bila shaka tuko katika maeneo ya mapembeni katika barabara kuu ya Moi ambapo kundi la vijana limeanza kujisanya katika maeneo haya tayari kuanza maandamano ya siku ya leo. Lakini kwa upande wangu wa kushoto wale ni polisi ambao wamesimama ange kuhakikisha kuwa hakuna kundi lolote ambalo linakusanyika katika maeneo haya. Vile vile tumekuwa na wanaharakati ambao wapo sehemu hizi za mapembeni. Kumbuka pia awali tuliweza kuzunguka kwa baadhi ya barabara kuu za Mombasa zikiwemo Haile Selassie, Nkrumah, Digo, na hali ilikuwa shwari na vile vile magari yalikuwa ni machache mno. Na kwa sasa nitakuwa najiunga na baadhi ya waandamanaji hawa na pamoja na wanaharakati tu kutuelezea wameelezewa nini na maafisa wa polisi kuhusiana na maandamano ya leo. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Lydia Adhiambo, na tumeambiwa nini na polisi leo? Polisi wako wengi kutuliko, hawajatuambia chochote. They were trying to intimidate us earlier, but we are not going to allow that because au kazi yao ni kutu protect, si kukuja kutu intimidate when we are only exercising our constitutional rights. Yeah.
Na kutoka hapa mlikuwa mmepanga mna msafara wenu unaenda vipi?
Sasa itinerary yetu nayo siku hizi hatusemi sana, ni venye tunaenda ndo tunaenda, watufuate hivyo hivyo blindly. We do not want to give them our itinerary, waende watu block huko mbele. Tuko na uhuru wa kutembea Mombasa mzima, tukiamua tunataka kutembea Mombasa mzima, kuhamasisha watu na kuwaeleza yale ambayo yanafanyika in this country. So we are not giving out our itinerary, we are just moving blindly.
Vile vile tutaweza kupata maoni kutoka kwa Mathias Shipeta kutoka Haki za Binadamu.
Wiki iliyopita tumeona rais amesema enough is enough, na kwa body language ni kuwa huenda wakatumia force siku ya leo. Kwa hivyo sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tumeona hakuna haja ya kukaa kwa maofisi, tuje tu monitor situation iko vipi, because kama rais anasema enough is enough, inamaanisha amechoka na anataka kutumia force ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na waandamanaji, na ni haki ya waandamanaji kuandamana kwa njia ya amani bila kuvunja mali ya mtu. So tumeona heavy presence of police katika sehemu hii. Mombasa kuna utulivu tunavyozungumza, lakini polisi vile wamekuwa wengi, wametia hofu wakaazi wa Mombasa. Wengi maduka yao bado wamefunga, wengi hawajaweza kuja town katika hali hiyo, lakini labda tukiendelea muda unapoendelea, labda watu watarudi katika mabiashara yao, lakini tunavyozungumza Mombasa bado kuna hali ya hofu, hali ya taharuki. Lakini kwetu tu ni kuomba rais afocus on the agenda za Gen Z, yale matakwa ya Gen Z ambayo yako pale. Alianza na finance bill, kuna watu walipungua, wale waandamanaji walipungua. Alipotoa mawaziri, kuna watu walipungua. Anapoendelea kutumia action, waandamanaji wanapungua kila siku. Kwa hivyo hiyo ndio siri, yale matakwa ya Gen Z ambayo yamepelekwa pale ya kwamba hawataki corruption, hawataki mambo ya mauaji, ndio yanasaidia katika kupunguza waandamanaji.
Naam, kwa sekunde 30 tu, kauli yako na majina.
Majina ni Sylvester Okumu. Sisi kama Gen Z tulikuwa tayari kususia maandamano, lakini kutokana na ile kifua ya Rais Ruto kuongea na majigambo kwamba enough is enough, na yeye ni custodian wa constitution, anamaanisha nini? Si afuate yale ambayo yako kwa constitution. Constitution inakubali maandamano ya amani na ambayo hayana vurugu, na inatukubalia kuandamana kulilia haki yetu. Sasa sisi tutaendelea na maandamano hadi kile kilio chetu kama wana Gen Z aweze kukifuatilia na kukisikiza. Hawezi futa cabinet alafu tena anaturudishia wale wale watu ambao alifuta. Maana yake alikuwa anamaanisha nini? Kutufunika macho alafu baadaye tena ndio arudishe. Sisi hatuko tayari kubeba ufala kama Gen Z, afuate mambo yetu. Ni hayo tu.
Shukran. Naam, hizo ndo kauli za wana Mombasa kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa hii leo, na kwa sasa tutakuwa tu ni kufata kwa umati ambao unaendelea kukusanyika katika eneo hili la Mapembeni, tukitaka tukujua labda kutoka hapa umwafaka utakuwa ni upi. Kwa sasa na kurejesha hadi studio zetu za Nairobi.
Naam, asante sana Tobias Chanji kutoka kaunti ya Mombasa. Mwelekezi wangu upande ule mwingine ananiambia kwamba tumefananisha mavazi na Tobias Chanji, lakini hilo sio muhimu sana leo hii. Tunaangazia tathmini jinsi hali ilivyo katika miji mbalimbali, na ndivyo hivyo basi Mombasa, nikimnukuu mmoja wa waandamanaji anasema kwamba idadi ya polisi ni kubwa hata kuwaliko wale ambao tayari wamejitokeza kwa maandamano, lakini tutakuwa tunarejea kwake Chanji vile vile baadaye ili atueleze pengine hali itakuwa ipi. Kwa sasa nataka